Nimesoma kwenye mitandao mbalimbali, kwenye grupu mbalimbali kwamba kuna watu wana shirika la kiraia jipya limealika wakazi wote wa UVIRA kwa mgomo baridi siku ya Jumanne tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka wa 2022. Ninawaambia watu wote wa UVIRA kwamba shirika jipya la kiraia halikufuata utaratibu wa kisheria kama vile inenavyo katiba yetu. Katiba yetu inasema kama shirika lolote la kiraia ama vuguvugu lolote la kiraia ikipenda kufanya sijui kutembea ili kudhihirisha hasira zao ama malalamiko yao, ni lazima wawe wameandikia meya wa jiji au mkuu wa wilaya yoyote au chifu kata masaa 48, 48 kabla, ili waweze kuinform, kujulisha kiongozi wa mahali kwamba kuna mgomo ama kuna hili ama kuna lile. Kwa ajili ya hiyo ninatoa tangazo la kiserikali, na tangazo la kiserikali hii kwa ajili ya watu wa UVIRA kuhusu mgomo ni huu hapa ufuatao. Mabibi na mabwana wakazi wote wa jiji la UVIRA, kwa huzuni kubwa tumesikia kuwa shirika jipya la kiraia limealika wakazi wote wa UVIRA kwa mgomo baridi kesho tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka wa 2022. Meya wa jiji anawaalika na kuwaomba wafanyabiashara wote, waendesha teksi UVIRA, waendesha pikipiki, waendesha bajaji na kadhalika, wawe kwenye wafanye shughuli zao za kwenda shambani na sokoni, wote waende bila kubuguziwa na kuwa harasi na mtu yeyote. Ninawaomba wafanyabiashara kufungua duka zote na wakuu wa soko na wafanyabiashara sokoni wafungue soko zote. Wafanyakazi wote wa serikali wanaombwa kila mtu awe kwa kazi yake. Kila ofisi ya NGO, ya benki, ya ofisi zote UVIRA za kiserikali ziwe wazi na waendeshe shughuli. Yeyote hata ripoti kazini kwake ataadhibiwa kwa mujibu wa sheria ya nchi ya Kongo. Naomba hapa polisi na jeshi letu la FARDC kuhakikishia raia wetu usalama jijini UVIRA siku ya pili tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka wa 2020.